Wengi wanasema kwamba wamekimbia kwa sababu ya uongozi uliopo. Sasa sijui ni haki, wana haki kiasi gani kusema hivi, lakini wanasema hivi. Na wanasema kwamba kukiwa na mabadiliko ya uongozi wa juu wa chama, wengi watarudi. Wengi wanasema kwamba hawawezi kujiunga na chama. Nazungumza na wataalamu wengi, nazungumza na watu wa rika mbalimbali. Hatuwezi tukaingia kwenye chama katika mazingira haya tunayoyaona chini ya uongozi huu. Wanasema kukiwa na mabadiliko ya uongozi, kukiwa na kiongozi imara ambaye msimamo wake unajulikana na rafiki au adui, tutakuja kwenye. Watu wanapenda ukweli, watu wanapenda msimamo, watu hawapendi uvuguvugu kwenye masuala ya msingi. Watu wanataka kujua unasimamia wapi, kuwa katikati ya nani, katikati ya ukuta ule. So wanasema unakalia fence, ukikalia hiyo fence utakuwa na hali mbaya sana. Watu wanataka uwe upande huo upande ule, kwenye masuala ya msingi, kwenye masuala ya haki, kwenye masuala ya demokrasia, kwenye masuala ya utawala wa sheria, kwenye masuala ya maadili, lazima usiwe na chenga chenga. Sasa nafikiri hilo litaleta watu wengi zaidi kwenye chama.
Nikurejeshe tena katika maridhiano.
Ndio.
Hayo hayo maridhiano yamekufanya urejee nyumbani. Mazingira ya kisiasa yamekuwa mujarabu. Wanasiasa katika chama chenu waliokwenda ughaibuni nao pia wamerejea nyumbani. Bado unayabeza maridhiano?
Kwanza hata kabla mwenyekiti hajatoka gerezani, hata kabla hajatoka, mimi nimekutana na Rais Samia Ubelgiji Februari ya mwezi na nusu kabla mwenyekiti hajatoka, na nikaa nimemweleza madai yetu kama nilivyokwisha kueleza. Na katika mojawapo ya mambo nilimwambia kwamba na sisi tulioko uhamishoni, utoe kauli, serikali yako itoe kauli ya kwamba tukirudi nyumbani tutakuwa salama. Hatutaki kurudi nyumbani tuje kuuawa kama mlivyojaribu kuniua last time. You know? Na akasema nitaenda kulifanyia kazi. Kwa tulishakubaliana, alishakubali kimsingi kabla hajamwachia mwenyekiti. Kumwachia mwenyekiti mwenyewe aliniambia mimi nikitoka naenda kumwachia. Tunaenda kufungulia vyama vya siasa kifungo cha mikutano ya hadhara. Tunaenda kufuta hizi kesi. Alikubali kimsingi. Na ukitaka kujua hivyo, angalia taarifa niliyoitoa hiyo siku ambayo nilifanya naye mkutano. Kwa sababu nilieleza niliyomweleza na akasema sana anaenda kuyafanyia kazi. Kwa hiyo ukisema kwamba tumerudi nchini kwa sababu ya mazungumzo ya maridhiano yaliyofuatia mwenyekiti kuachiliwa, yalishakubaliwa kabla hajaachiliwa. Yalishakubaliwa kimsingi kabla hajaachiliwa.
Mwaka 2020 ulizunguka sehemu mbalimbali nchini ukiomba kura za wananchi wakupe ridhaa kuongoza dola uwe rais. Ilikuwa ni mara yako ya kwanza kupeperusha bendera ya chama chenu katika uchaguzi mkuu wa nafasi ya urais. Ndoto hiyo bado unayo mwaka huu unapoelekea katika uchaguzi mwingine?
Ndoto kubwa iliyopo sasa hivi ambayo ninayo mimi sasa hivi ni lazima tubadilishe mfumo wa uchaguzi ili uchaguzi wowote ujao uwe huru, wa haki na unaoaminika. Bila kubadilisha mfumo wa uchaguzi, kubadilisha tume na mfumo mzima wa usimamizi wa uchaguzi, bila kubadilisha sheria za uchaguzi, sisi tumesema hatutaenda kwenye uchaguzi. Kwa hiyo ndoto yangu sasa hivi ni reform.
Simtawavunja moyo wapiga kura wenu wanachama, kwa sababu siasa ni pamoja na kushiriki katika mambo.
Tupiganie wapiga kura. Wanachama wetu wanatuambia hivi, hawataki tena kupoteza pesa zao, kupoteza muda wao, kupoteza nguvu zao kwenye chaguzi ambazo wanajua watafanyiwa uhuni. Ndivyo wanavyotuambia. Wanachama wetu wanatuambia tuache kulealea ujinga huu tunaofanyiwa na CCM.
Tuingie kwenye mapambano, tubadilishe mfumo wa uchaguzi, tuwe na chaguzi huru na za haki. Ndio message ambayo watu wetu wanatuambia. Watu wanaotaka tuendelee kushiriki chaguzi ambazo tunajua tunaenda kufanyiwa uhuni, hawa hawatutakii mema.
Lakini hiki kilio ni cha muda mrefu, vyama vya upinzani wamekuwa wakikiimba na kukilia, hakuna kinachobadilika.
Kwa sababu nafikiri hatupambani sawa sawa. Tunapigana nusu kidogo. Tunahitaji tukiamua tunakwenda hivi, twende hivi kweli kweli. Nafikiri tumekuwa hatuna msimamo thabiti sana, na ndio maana ya haya maridhiano. Maridhiano yameonyesha wazi kabisa jinsi ambavyo hatuna msimamo thabiti. Vurugwa tuna na ahadi za juu juu tu.
Kuna wasiwasi unajitokeza miongoni mwa wafuasi wa chama chenu na wafuatiliaji wa siasa. Wanasema mvutano huu ni mkubwa katika kuwania nafasi wenyekiti. Wanajaribu kutabiri, wanaona kwamba chama hiki pengine kikaenda kupotea na kuondoka katika ramani ya vyama vya siasa hapa Tanzania kutokana na namna ambavyo mnavyochuana vigogo wawili nyie. Hilo unaliona?
Mimi sio mpiga ramli, sio mpiga ramli. Na kwa hiyo mambo ya utabiri sipo. Lakini kwa kuangalia tu hali ilivyo, kuna kambi mbili kuu. Kwa kuangalia tu hali ilivyo, kuna hiyo hatari. Na ili kuepuka hiyo hatari, kuna mambo mawili yanayohitajika kufanyika. La kwanza, uchaguzi uwe huru, wa haki na wa wazi. Kusiwe na rushwa ya uchaguzi, kusiwe na mizengwe kwenye uchaguzi, kusiwe na huu uchafu chafu huu tunaoanza kuuona huu. Watu wanajua, watu sio wajinga. Ukinishinda kwenye uchaguzi halali, hujaiba kura, hujazuia wapiga kura halali kupiga kura, hujahonga wapiga kura, unawahonga kwa kuwasafirisha, unawahonga kwa kuwalaza, unawahonga kwa kuwalisha na kuwanywesha. Usipofanya yote hayo, umenishinda uchaguzi. Watu wameamua kwa mioyo yao myeupe, ni uchaguzi huru na wa haki, tashika mkono na watu watakubali matokeo. Lakini kukiwa na mambo ya ajabu ajabu, watu hawataridhika, na watu wasiporidhika ndio kunakuwa na hiyo hatari ya chama kupasuka. Kwa hiyo uchaguzi huru, wa haki na wa wazi. Pili, baada ya uchaguzi, yeyote yule atakayeshinda, kazi ya kwanza kabisa itakuwa ni kukirudisha chama pamoja. Kuna majeraha mengi sana, majeraha mengi sana. Hayo majeraha inabidi yatibiwe, inabidi yaponywe. Yakiponywa tukapata mshikamano ndani ya chama, tutakuwa salama.